Ni bomu kubwa sana linalosubiria kulipuka. Haiingii akilini Marekani ikaivamia Irani moja kwa moja. Patatokea mapigano ya hatari sana. Mapigano hayo yatazusha hofu na wasiwasi mkubwa katika ukanda ule wote. Ni jambo hilo wazi kwamba Iran inataka kuifukuza Marekani toka Mashariki ya Kati. Iran inataka ichukue utawala wa Mashariki ya Kati. Ndio maana inafanya kila iwezalo ili kuiondoa Marekani moja kwa moja katika eneo lile. Shambulizi la Oktoba 7 mwaka jana liliwasha bomu. Hilo bomu limeunganishwa na bomu jingine kubwa kuliko lililowashwa Oktoba 7. Hilo bomu kubwa litalipuka iwapo ya makabiliano ya moja kwa moja baina ya Marekani na Iran. Marekani isije ikafanya kosa hilo. Kuanzia Lebanon, Syria, Iraq mpaka Yemen kuna majeshi ya Iran. Ni kama vile wameizunguka Marekani katika eneo hilo. Lebanon, Hezbollah wataamka. Hezbollah wakiamka wataanzisha mashambulizi. Mashambulizi yatawalenga wa Israel. Israel haitakuwa salama. Iraq, majeshi ya Marekani nchini Iraq yatapata wakati mgumu sana. Kule ni kwao. Kila akifa mmoja leo, wanazaliwa wengine wawili kesho. Ni sawasawa na ilivyo Syria. Tunapoongelea Iraq na Syria, tunaongelea kundi hilo hilo la Hezbollah na Islamic Resistance linalotawala maeneo hayo. Makundi yote yanasaidiwa na Marekani, yanasaidiwa na Irani. Irani ndio inayosaidia makundi hayo. Bila shaka Syria moto utawaka. Marekani ina vikosi vyake vingi tu nchini Syria. Majeshi ya Iran nchini Syria yatawasha moto. Irani ni kama vile imepata nafasi iliyokuwa inaitafuta kwa siku nyingi, nafasi ya kukabiliana na Marekani Mashariki ya Kati, nafasi ambayo ameitengenezea mazingira kwa miaka mingi, kuanzia enzi za Qasem Soleimani na kikosi chake cha Quds. Ndio maana Iran ina majeshi katika nchi nyingi kwenye ukanda ule. Si kwamba iliweka majeshi yake kule kwa bahati mbaya tu, ni kwamba lazima kuna kitu inapanga. Dunia itashuhudia machafuko makubwa sana. Iran haitaki Marekani nchini Iraq. Iran haitaki Marekani iwepo nchini Syria. Iran haitaki Marekani katika Ghuba ya Uajemi. Huu ndo wasaa mzuri zaidi kwa Iran kuwafukuza wa Marekani toka kule. Marekani itapoteza ushawishi katika nchi marafiki, nchi kama vile Jordan na Misri na Saudi Arabia. Wananchi wataamka kwa ghadhabu kubwa sana sababu ya mauaji yanayofanyika kule ukanda wa Gaza. Wapalestina wengi wanauawa. Kuuawa kwa wananchi wa Palestina kutaamsha ghadhabu kubwa sana katika hizo nchi marafiki. Mimi ninavyoona, ili mzozo huu uishe, basi ni lazima Marekani ikate mzizi wa fitina. Marekani ikate mzizi wa fitina Kwa kuzuia mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli kule Gaza. Tofauti na hapo, moto utawaka, bomu kubwa litalipuka, dunia itateketea. Irani hawezi kukubali. Bila mashambulizi ya Gaza kukomeshwa, Muirani hatokaa kimya, ataendelea kupambana kwa kisingizio cha kuwasaidia wananchi wa Gaza, wakati yeye ana malengo yake. Bomu kubwa linasubiriwa kulipuka Mashariki ya Kati.